Shirika la Bima la Taifa NIC limesema pamoja na changamoto nyingi za kiushindani zilizopo kwenye soko linaongoza kwa mapato ya bima kulinganisha na kampuni nyingine. Akizungumza Dar es Salaam leo kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa shirika hilo, Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi wa NIC Justine Mwandu amesema matokeo hayo ni kutokana na sapoti kubwa ambayo serikali imewapa kuhakikisha wanaendelea kuwa ni kampuni inayotegemewa na hasa katika majanga ya kimkakati. Pia amesema mwaka ulioishia Juni 30, 2023 walilipa gawiwo la shilingi bilioni 1.5 kwa serikali. Katika mkutano huo ambao pia walisoma taarifa ya mwaka ya ukaguzi wa hesabu, Mwandu amesema NIC imekuwa ikiongeza mapato yake ambapo kumekuwa na ongezeko la asilimia 16.81 kutoka mapato ya shilingi bilioni 124.58 hadi kufikia mapato ya shilingi bilioni 145.15 kwa kipindi cha mwaka ambao hesabu zimefanyika.
Katika kikao hiki au katika mkutano huu, bodi ya wakurugenzi imeweza kuwasilisha taarifa ya mwaka ya ukaguzi wa hesabu ambazo ziliishia tarehe 30 Juni 2023. Katika hesabu hizi, kikubwa ambacho NIC imeweza kupata kutokana na ukaguzi uliofanywa na mkaguzi mkuu wa serikali CAG ni kwamba NIC imepata hesabu ambazo ni safi, yani unqualified audit opinion. Kingine tuliweza kutoa ripoti kuhusu hali halisi ya soko la bima na utendaji wa NIC katika mazingira haya ya ushindani. Tuliweza kuwaeleza shareholders kwamba licha ya matatizo ama changamoto nyingi ambazo ziko kwenye soko sasa hivi, hasa kuhusiana na ushindani, sasa hivi kuna makampuni zaidi ya 240, lakini ni kwamba NIC inaendelea kufanya kazi nayo, na katika kufanya kazi NIC sasa hivi ni kampuni ambayo inaongoza kwa mapato ya bima. Inaongoza kwa mapato ya bima ukilinganisha na kampuni zingine. Matokeo haya ni kutokana na sapoti kubwa ambayo serikali imetupa ili kuhakikisha kwamba NIC inaendelea kuwa ni kampuni ambayo inategemewa na serikali, hasa hasa katika majanga ya kimkakati. Na NIC kwa kipindi kilichopita imekuwa mstari wa mbele katika kuwekea kinga projects mbalimbali kubwa za serikali, ikijumuisha bomba la mafuta, yani East Africa Crude Oil Pipeline, ujenzi wa Standard Gauge Railway na Kilwa Port Extension. Kwa hiyo majanga haya yalikatiwa bima kutoka shirika la bima la taifa. NIC vile vile imekuwa, tumeripoti kwenye mkutano kwamba NIC imekuwa mstari wa mbele katika kuboresha bidhaa zake ili ziendane na wakati pamoja na mahitaji ya soko. Hivyo basi NIC imekuwa ikiziboresha hizo products, hasa hasa products zile ambazo zinawagusa wale watu wa kawaida, hasa zile za kilimo, mifugo. Tumeanzisha products mbalimbali ambazo ziko kwenye soko na tutaendelea kuzitangaza ili watu wazifahamu kwamba zipo na waweze kukatia bima.
Ameongeza kuwa katika mali za shirika pia Kuna ongezeko la asilimia 5.85 kutoka shilingi bilioni 424.42 hadi shilingi bilioni 449.27, huku mtaji uliolimbikizwa kwa wanahisa ukiongezeka kwa asilimia 5.81 kutoka shilingi bilioni 214.19 hadi kufikia shilingi bilioni 226.68. Amesema moja ya mpango mkakati wao wa miaka mitano ni kuhakikisha wanajenga uwezo wa kuandikisha bima nyingi na kubwa zaidi, na kwamba itawezekana tu baada ya mwenye hisa kuongeza mtaji kutoka shilingi bilioni 2 mwaka juzi hadi kufikia shilingi bilioni 15.
Kuhusu taarifa ya fedha ni kwamba NIC imekuwa ikiongeza mapato yake, yani premium income, ambapo kwa kipindi ambacho kimekaguliwa kulikuwa na ongezeko la asilimia 61, asilimia 16.81, yani kutoka mapato ya shilingi 124 bilioni 124.58 bilioni hadi kufikia mapato ya shilingi 145.15 bilioni kwa kipindi cha mwaka ambao hesabu zimekava. NIC vile vile imekuwa na uwezo wa kulipa gawio kutokana na faida. Tofautisha gawio lile linalokuwa kwenye mapato ghafi. Sisi tumeweza kulipa kutokana na faida, na malipo haya yamekuwa mfululizo kwa miaka karibu mitano. NIC imekuwa ikilipa gawio, na kwa mwaka ulioishia Juni 30, 2023 tuliweza kulipa gawio la shilingi bilioni 1.5. Mwelekeo wa mbele, NIC ina mpango mkakati kwa miaka mitano, yani strategic objectives, ambazo kwa kweli katika malengo makuu hayo mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo wa kuweza kuandikisha bima nyingi na kubwa zaidi. Na hii imewezekana tu kutokana na kwamba mwenye hisa alikubali kuiongezea NIC mtaji kutoka mtaji ambao NIC ilikuwa nayo mwaka juzi wa bilioni 2 hadi ukawa bilioni 15. Kwa hiyo hii kwa kweli iliweza kusaidia sana NIC kuweza kupunguza hata zile bima za mtawanyo, yani kupunguza hela inayokwenda nje, kwa sababu ina uwezo wa kuweza kuretain au kubakisha zile riski ndogo ndogo na kuweza kuzilipa kutokana na premium inayopatikana.
Ofisa msajili wa hazina Aidan Makala amepongeza bodi ya management ya NIC kwa kufanya vizuri na kutoa gawio kwa serikali, akisema lengo la serikali kuwekeza kwenye mashirika hayo ni kuhakikisha yanatoa huduma bora kwa wananchi, ikiwemo kuchangia maendeleo ya taifa kupitia gawio na michango mbalimbali.
Tumepata taarifa ya kifedha ambapo tumeona katika mwaka huu wa 2020/23 shirika limefanya vizuri, pamoja na mambo mengine limeweza kutoa gawio kwa serikali la shilingi bilioni 1.5. Shirika limekuwa likiendelea kufanya hivyo kwa karibu miaka mitano, na kwa kweli kama ofisi ya msajili wa hazina ambaye ni msimamizi wa hisa za serikali kwa niaba ya rais, tunaipongeza board na management kwa kuweza kufanya vizuri na kutoa gawio la serikali, kwa sababu ni lengo la serikali kuwekeza katika mashirika haya. Lakini tunawekeza kwa namna gani? Kwanza liweze kutoa huduma bora kwa wananchi, lakini pia waweze kuchangia katika maendeleo ya taifa kupitia gawio na michango mbalimbali. Kwa hilo tunaipongeza sana board na management ya NIC kwa kazi yake nzuri iliyofanywa katika mwaka 2020/23. Lakini pamoja na hayo tumepata pia taarifa ya utendaji, lakini kama serikali, kama wanahisa, tunaona kuna maeneo ambayo bado board na management Inatakiwa kuyafanyia kazi zaidi ili kuhakikisha kuwa wanaendelea kutoa huduma bora na kutoa mchango zaidi kwa serikali. Shirika la bima ni shirika la umma, lakini limeendelea kufanya vizuri kwenye kuweka bima kwa miradi ambayo mikubwa ilikuwa inatekelezwa na serikali kama mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, ujenzi wa bwawa la Nyerere pamoja na upanuzi wa bandari ya Kilwa. Kwa hiyo kwenye maeneo hayo yote tumetumia shirika letu la bima na limefanya vizuri katika kukata bima kwa ajili ya kuhakikisha kwa miradi hiyo inaenda vizuri, na iwapo ingetokea majanga yoyote basi isingekuwa na athari kubwa kwa serikali. Lakini bado tunaona kuna nafasi kubwa zaidi ambayo wanaweza kufanya, kwa maana pamoja na kwa shirika la umma halipaswi tu kufanya kazi na serikali peke yake. Kwa hiyo kwenye kikao hiki tumesisitiza kuhakikisha kuwa wanaongeza wigo wa wateja, kuwafikia wateja wengi zaidi, ikiwa ni wateja wa utumishi wa umma, wateja wa mashirika binafsi pamoja na wateja wengine, ili kuhakikisha kuwa shirika linaongeza mapato lakini linahudumia wananchi wengi wengi zaidi, kwa sababu ndio shirika ambalo ni la serikali. Sasa na sisi tunataka shirika letu la bima litanue huduma zake, sio tu hapa Tanzania, liweze hata kufungua matawi kwenye nchi nyingine za Afrika Mashariki, hata nchi nyingine za Afrika. Lakini hii itawezekana kutokana na mikakati ambayo shirika litakuwa limejipanga. Katika hilo tumeelekeza pia waandae mkakati wa muda mrefu wa zaidi ya miaka 20 mpaka 25 ili kuhakikisha kuwa mipango yao inayopangwa hiyo ni ya muda mrefu zaidi, ili waweze kujipanga vizuri kuhakikisha kuwa wanaboresha huduma zao, lakini pia wanakuwa na uwezo wa kifedha kuhakikisha kuwa wana uwezo wa kuhudumia miradi mingi ambayo inafanywa na serikali hata kampuni nyingine binafsi.